Jambo moja kubwa ambalo pia lazima tujivunie kwamba Baraza la Sanaa la Taifa sasa mwaka jana ili kuingia mwaka huu tumeingia kwenye kitu kinaitwa uchumi wa kidigitali. Uchumi wa kidigitali.
Wa kidigitali kwa maana ya kwamba
Unakumbuka kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Rais alisema mifumo lazima isomane.
ndio
Kwa hiyo huduma zote sasa hivi za Baraza la Sanaa la Taifa, sijui usajili, vibali, yote inakwenda kidigitali kwenye system.
kwenye system.
Sasa hii system, mfumo wa BASATA unaitwa AMIS, yani Artist Management Information System. Huu sasa unasomana na mifumo mingine. Mfano tu juzi kushinda jana, Waziri Mkuu amekwenda kuzindua muunganishwaji wa mfumo wa Tausi wa TAMISEMI na ule wa AMIS wa BASATA. Maana yake nini sasa hivi tunaposema sanaa ni ajira, lakini kuna watu wanafanya biashara nyingi sana za sanaa. Sasa wanapopata leseni ya biashara kutoka halmashauri, lazima Baraza la Sanaa la Taifa kuwe na compliance yake kwamba bana baraza likupe kibali cha kufanya hizo biashara na nini. Kwa mifumo hapa lazima isomane.
Isomane.
Kwa hiyo utakuta tumeunganisha ule mfumo, lakini tumeenda mbali zaidi, tumeunganisha ule mfumo wa BASATA na NIDA.
Ndio.
Kuhamasisha wasanii wetu na wadau wa sanaa ni muhimu wawe na vitambulisho vya taifa.
Vya taifa.
Lakini tumeenda mbali kabisa, tumeenda kuunganisha ule mfumo na TRA.
Okay.
Kwamba ni muhimu wasanii wetu na wadau wa sanaa walipe kodi ili TRA watupe data.
Mapato yasome. Kodi.
Tunasema hivi, mwaka huu wadau wa sanaa waliolipa kodi walikuwa ni wangapi na kiasi gani? Kwa hiyo hizi takwimu, sekta hii inazidi kurasimika. Kwa hiyo ukiniambia mwaka huu tumeingia vipi, ndio tumeingia katika hilo jambo kubwa kwamba sekta yetu sasa ni lazima iwe rasmi, lakini pia Baraza la Sanaa Taifa tupate takwimu sahihi za uhakika.
Iwe rasmi. Za uhakika.
Tunasema tunachangia kwenye pato la taifa, tunaona. Na ndio maana tukisema bwana mheshimiwa, tunaomba kiasi fulani tuendeshe matamasha, tunaomba kiasi fulani turudishe mirabaha kwa wasanii wetu.
Jambo linakuwa la uhakika.
Watu wanajua kabisa kwamba kumbe sekta hii sasa kweli inachangia uchumi wa taifa.
The Switch.